We are back here and today I'm with another guy here.
Yeah. Yeah.
Say hello to them.
Yeah, what's up? I'm Real Stunner. Pleasure to be here, man.
Anasema hapa ananyoroshwa na jua.
Hey, jua ni kali. Jua Disemba nayo. Hey.
Si kuna wenye wanasema ati mahali wako kunanyesha sahi.
Kunanyesha. Yeah, Disemba inajulikananga mvua lazima inyeshe nyeshe. But huku kwetu kumekauka. Jua ina hey, hii sola.
Nasikia tu utoe tu nguo.
Sola inakupiga like ukiwa umechill kwa keja, unasikia tu kutoka nje utoe mashati, upigwe na breeze ya nje, huwezi kaa kwa nyumba ati
Sasa watu wenye wako kwa coast.
lakini watu wa coast wamezoea hiyo baridi. Alafu uzuri wa coast kuna kale ka breeze ka bahari, ka upepo.
Kabahari.
Yeah, upepo
Nani anasikia ati nimeachwa staki tena maswali.
tena maswali. Nenda bichi punga upepo wa bahari.
Naenda bichi kula upepo wa bahari.
Yeah, sasa hiyo upepo ya bahari, hiyo breeze inakuanga fiti.
Lakini hao watu wa Mombasa sasa wana feel fit. Imagine kama umepewa ka heartbreak,
Ah, breeze ya bahari hapo hivyo.
busy ya bahari. Lakini sasa huku Ruiru utaenda wapi?
Ruiru nenda Kamakis.
Kamakis kuna nini?
Uende ukule manyama huko.
Kamakis inajulikana for nyama.
Yeah, manyama.
Manyama ziko hapo.
Manyama zimejaa mbaya sana. Kuna klabu fulani inaitwa Seven and a Half. Yeah, unaweza enda huko upige tu sherehe yako fiti. Juu nyama na pombe zinaingiana, zina slap.
All right. Ati nyama na pombe zina slap.
Zina slap.
Kwani nyama na juice?
Nyama na juice. Ai, we ni mtu wa kanisa.
Ah,
But sasa hii ni heartbreak.
kwani si kuna watu wenye
Heartbreak inataka kitu strong.
Wait a minute. Kwani heartbreak haitai kama uko sober?
Unaweza kuwa sober, but pia ita depend na venye wewe mwenyewe una feel ka energy yako utafaceaje hiyo heartbreak. Unajua kuna watu wakikuwa na heartbreak wanasema hasira heartbreak ni pombe. Kuna mwingine atasema hasira ya heartbreak ni maybe aende atembee, aende aendeshe bike. Wale wenye wanataka kujifungia kwa nyumba. So
So which one do you prefer?
mimi naweza taka ya pombe, sijai jaribu ya pombe. Ni feel venye watu hutoa hiyo heartbreak na pombe.
Na pombe.
Juu nimetoa na juice, nimetoa na walk, nimetoa na kuendesha bike. So pombe ndo sija try.
Pombe ndio hujatry.
Pombe na nyama.
Pombe na nyama.
Yeah.
Na ushai kunywa pombe mahali? Ushaonja pombe?
Yeah, pombe nimeonja. But si juu ya heartbreak. Ni ile tu kujibamba na maboys.
Oh. Lakini sasa siku hizi wanasema ati kidogo pombe ndio ina cause vitu kama cancer, sijui nini.
Yeah, ni true. Juu pombe ya sahii imekuanga na zile mastori za pombe si original.
Alright.
Yeah, pombe ni
Kwani tunakuanga na pombe original na nini?
yeah, kuna pombe original yenye imetoka kwa the company na kuna pombe tu wase wa mtaani wameunda ndo wafanye biashara. Unapata kama mostly ni, sitaki kutaja brands, tunaweza kujiwa.
Like, can you say something about whiskey?
But whisky bado haijakuwa na hizo ma cases za kuundiwa vitu fake, kuunda whisky fake, but hizi pombe tu zenye sisi vijana, okay, sisi zenye ni affordable, those cheap ones.
All right.
Yeah, hizo zenye zinachezea hapo 750, 1500, 2K, 2500, hizo ndo zimekwanga na copy, na the copy si original.
All right.
So unapata the copy ndo inabeba hizo maugonjwa. Yeah.
So the most expensive pombe ushakutana nayo ina run at how much hapo?
Mimi bado sijakunywa pombe expensive bado.
Hata wenye umeona tu marafiki zako wanakunywa.
Wakibuy.
Wakibuy.
Hey, the most expensive si tumetumia ilikuwa around 65, 6500. Yeah. Pesa ya mfuko.
Kuna jamaa fulani wana spend like, let me go and take one for 10K. Ni relax tu nayo.
Ah, si mbaya. Yeah.
Hiyo tu ni kabottle moja then anauza.
Bottle moja alafu anaweza ongeza ama hiyo moja imetosha.
Si sasa sijui wanakunywa for how long, because mtu anaweza kunywa bottle moja in a week, anazinunua like three times. That is 30K.
Three times.
Si ndio?
Hey,
Hiyo ni amedouble salary ya mtu.
ame double salary ya mtu.
Ya mtu. Amedouble salary ya mtu.
Yo.
Imagine kuna yule jamaa ana pale 15K na kuna huyu jamaa yeye ana spend 30 in a week. So 30 times 4, that is 120,000 in a month.
Four. 20. Hey, yo, in a month.
Yeye ana spend tu kwa pombe.
But ni kujibamba.
For me, I don't drink a lot. So hadi nimejipata tu na drink once in a while ama mara moja moja with my friends. So sijakuwa that deep kwa pombe mimi. Yeah.
Na wanasemanga ati kuna wakati una feel tu ati mtu akikunywa pombe itafika ile wakati ataachana nayo. Wewe urafiki yako na pombe for now imefika kiwango gani? Mnaona mtaachana ama mtazidi kukua pamoja?
Mimi sijashikana na pombe. Mi vile nakwambia, mi drink once in a while. Na ni mara moja, unaweza pata kwa mwezi mara moja. Yeah, so mi siwezi sema ati niko into alcohol that much. Yeah. Mimi na pombe tu bado tuko hivi, barabara mbili tofauti.
But there's possibility that you guys
Nachukuanga tu pombe kama shortcut na narudi tena kwa barabara yangu.
Wewe si beshte poa ya pombe.
Yeah.
Wewe ni kama unamcheza.
Yeah.
Kuna sahi naona watu pale, kuna hii mambo ina trend pale. Wanasema ya kwamba vijana hii Desemba wafanye DNA test. Umejua DNA ile paternity test.
DNA, yeah, DNA ya mtoi.
Ushaona hizo post?
Niliona, but hiyo story ilikuwa ya Kenya, ilikuwa ni ya Ethiopia. Mzee fulani ako na watoto watano. So he decided to do a DNA test kwa last born. Akapata last born si wake. Then due to curiosity, huyu jamaa alienda akafanya DNA test kwa hao watoto wengine wanne. You know what? Hao watoto wanne bado sio wake.
After how long in marriage?
I think ni 20 juu the first born walipatanga mtoi before marriage. Mtoi wa kwanza ako around 22 years. So imagine ka first born ako 22 years, au wengine wako wamefuatana fuatana, wameachana na 3 4 years.
Hey, that's like wamekuwa in marriage for 23 years.
Yeah.
So hiyo ni 23 years have been wasted.
Wasted mazee.
Eh, vijana. Sasa hiyo ndio huyo jamaa anaenda.
Wasted, wasted. But so funny enough ni this guy's family wako na ile mambo ya traditional.
Ai.
So alienda kwa kina huyu dem akasema huyu dem atalipa hizo fine, mbona amecheat on the husband. So alipe tu fine na bado waendelee pamoja, alafu waanzishe familia sasa upya with their own son.
Ah. Sawa watoi.
Watakuwa nao watoi, but sasa si watoi sio huyu mzae. So wanaanzisha fresh na watoi wa mzae sasa.
So hiyo ni manipulation. Hiyo ni manipulation bwana.
Ni kufollow the traditions bana.
Ai, probably this guy right now is like 40 something years.
Yeah, around 40 something. Anaelekea 50 by the way. He's so old.
Anaelekea 50 there. But mi sisemi ako old. Mi it's like bado ako na ile potential ya kutafuta tu mingine, I mean.
Bado ako na nguvu. Tafuta watoto wengine.
Lakini hiyo ni manipulation of the highest order. Sijaiona hiyo. Hiyo ni scam.
Hiyo ni scam.
A very serious scam sijaiona. Hey, like what?
But why? Like dem tu ako hapo amekaa na wewe for 23 years na anajua hawa watoto sio wako.
Hey,
Nawezi kuambia like
hey. Bwana, hiyo ni depression, hiyo ni depression noma bwana.
noma. Hey, mi hadi honestly mi sijui naweza fanya nini.
Imagine for 23 years. Ai. Uh-huh. If you are that guy.
Kwanza na take a break na disappear. Na disappear for a day. Niende tu nipigwe na baridi huko nje. Akili ifunguke juu naweza go crazy man. Yo,
Hiyo reality iko noma.
just imagine hizo resources mzae amepump in kwa mtoi, hawa watoi wote watano.
Imagine.
Fees, upkeep, kuprovide, alafu you end up finding you're not the dad.
What?
So the story goes on, umzae venye walienda kwa kina dem wakataka kujua who's the dad.
Ah.
Now this is the bad part of it. Sikuwa nimemention the uncle to this man ndo alimpregnant huyu mother. Hawa watoi wote watano.
Wow. Na mimi nasemanga hivi. Kuna ile time unaona hao watu wenye wanasemanga ati oh, huyu ni cousin wangu, anaweza kuwa cousin wako, lakini kuna boundary fulani nyinyi mnafaa ikue, si ndio?
Inafaa ikue. Yeah man.
Lakini unapata ya kwamba hao madema wajui like kujua ati boundary yetu sasa inafaa ifike.
Inafaa ifike hapa.
Ye bora mi na feel fiti, how I feel, it's all about how I feel.
Isiende. How I feel.
The rest ni society. Society nyinyi mnatuonea, nyinyi society, nyinyi sasa society nyinyi mjipange.
Ajipange.
Sasa cheki, like hii ni tabu bwana. Uncle. Aish.
Anko anakulimia bibi na si mtoi mmoja, watoi watano. Like Si accident ati tulilala naye once. Tulilala naye once akapata mtoi, tukalala naye twice akapata mtoi. But sasa
So like serious, sasa hapa marriage iko wapi? Because for me I think that kama ni kuoana, it's like you guys, like it's you against the world, you know, and you understand.
Yeah.
But sasa hii marriage ni kama nyinyi mna create boundary between you guys and others.
Hapa ni
Lakini sasa kama mnaweka watu wengine pia wanaweza get into your territory, then hiyo si marriage.
wanaingia in between. Ah, inakuwa mbaya. Si marriage.
Hiyo si marriage.
Kwanza sasa hapa tuna blame nani? Juu pia the husband ni driver wa hizi ma trailer, ma truck.
Truck.
So wanga na show up once in a while home.
Wow. Umejua?
So hiyo kushow up ndo akaona huyu last born anakaa different. Unajua hao wengine wanne at least wanataka kufanana na baba yao. The husband sasa, the real husband. Lakini huyu last born kuna venye anakaa, yani ako tu nje.
So to mean mtoto anaweza fanana na wewe lakini si wako.
Lakini si wako, yeah.
Oh. I want to understand the science behind it.
I don't know the science behind it.
How comes mtu yeye anafanana na mimi na si wako?
But si wako.
'Cause umesema huyu baba kuna watu hii au wanne wanafanana na yeye, lakini kufanya hiyo paternity test si wake.
Wanafanana na yeye but si wake. But si ati pia wanafanana ile sana. Ni ile kwa umbali unaweza sema huwezi doubt ati huyu si mtoi wa huyu mzee.
Lakini is there a possibility that kuna mtu mwenye mtu yeye anaweza fanana na babake kabisa na si wake?
Yeah, ziko.
Wa!
Ziko. Possibilities ziko.
Wa! Wa!
Kuna
Lakini sasa nikuulize, ulikuwa unauliza ati sasa shida ni ya nani? Huyu jamaa truck driver
shida ni ya nani? Juu jamani long distance truck driver akwangi home, meaning asatisfy bibi yake.
akuangi home. Desire za bibi zake.
So bibi yake anapata tu time ya kwenda huko nje ajiachilie. Ama shida ni ya bibi juu inafaa control emotions zake, angojee bwana arudi.
Wa! Right. Hapa shida ni communication manzi.
Communication aje? Juu already tumecommunicate, mi naenda job, naenda mboka, we ngoja nitarudi after a week.
Hey.
Yeah.
You know, acha niseme kitu kimoja. Once kuna family, ile your presence ina matter a lot.
Ina matter.
The more unakuwa nje, the more wanakusahau, like, you know.
The more natoka kwa picture.
The more unatoka kwa picha, the more like roho inakukataa kidogo, eh? The more unakuwa nje, for example, acha niseme a man amekuwa nje for one year.
Yeah.
You can't lie to me that this woman will be faithful to you for this one year.
For this time, 1 year yote.
Hii haiwezekani, haiwezekani. Kama ni mingi, let's say maybe a month, amejaribu.
Haiwezi. Avance amejaribu.
Amejaribu sana, lakini one year, boss, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani hata kidogo.
1 year ni long.
So as far as jamaa anafanya kazi, pia kidogo achungulie nyumbani. My presence zake zinamatter sana.
Aingie home. Asika amesema goodbye. But sasa nikiona hii post, comment section walikuwa wanasema pia mzae inafaa chunguzwe.
Mbona?
Juu haezi kwa tu ati yeye pia hajai cheat huko nje mali anaenda mboka. Juu ati kuna stories zao ma long driver.
Wait. Hiyo pia ni kitu ya kuuliza. Of course amefanya.
No, mzee anaweza kuwa loyal bana. We may doubt that.
Ah, wewe, wewe.
Kuna watu wako huku nje wanajua nimeacha familia home, I'm busy looking for money, so haezi fikiria
Aha. Of course wako, but it's only like, let's say 10% maybe hiyo nimewapea, because there are those men wenye wako loyal, by the way.
wako loyal.
Kuna
Wako on mbaya.
wanaume wengine wako very loyal, by the way. So unaweza pata ameenda huko nje anatafutia. But the reality is that kama man, mwanaume ako na mtu nje hadi wako na mtoi, lazima itajulikana. Lazima ijulikane and haiwezi take long sana. Lazima itajulikana very fast.
Watu watajua nani na nani wameoana, wako na mtoto.
Unlike a woman, yeye unaweza kufa na ujue ati hawa watoi si wangu. Actually na mtu mwenye alikam na hii idea ya DNA, sijui alifikiria nini, but I don't know.
Ni nani?
Acha niende nifanye research ni nani. But kidogo I should find out the reason behind it because I say
But what do you think? Hiyo DNA kufanywa ni kitu mbaya ama ni kitu poa?
Ina depend na instincts zako, you understand? Right now, I don't know, but wanasema ati paternity test ikifanywa 60% of wenye wanafanya nini wana come out ati it's ni negative or positive gani like?
Ni negative. Negative ni yenye si yako, yako, yeah.
Ile si yako, si ndio? So like 60% ilikuwanga 40, lakini siku hizi imepanda, iko 60.
Sahii imepanda. Meaning the market is so bad.
So it's like the rate at which women are running outside here iko juu sana, iko juu sana, lakini inafaa ichunguliwe.
Ah, ni very bad.
Lakini sasa kama wewe pia unaona we ni mtu kama truck driver, sometimes unafaa uchunguliwe. Lakini sasa hebu nikuulize, sasa hebu tuongelee about this woman mwenye amekuwa na wewe, wewe ni presence dad, lakini hao watoi pia si wako.
Hey,
Si pia kuna cases kama hizo?
Mbaya.
Hey, unapata mtoi si wako, lakini you are always there, you always pay for school fees, unatembelea watoi, you play with them, but still the kids are not yours.
Yeah, you are always there.
What about this woman?
Ni kujitoa tu hapo. Mi nikipata watoi si wangu na kuacha hiyo keja, naenda natafuta keja yangu, naanza keja yangu. Mi there's no way nitalea watoi si wangu.
It's not late, by the way. Kuna wenye wanasema ati like mwaka imesonga, now they are your kids.
But, Yeah,
Kuna mmesha bond pamoja.
No, okay, mi nitaendelea kwa na friends with the kids, but bond yangu na the mother mi inaishi hapo. Yeah, Naambia this is how far nimewaleta.
Huyo amekubetray sana. Hey.
Mi nataka kulea watoi wangu, man.
Msifanye hivyo. Otherwise, this was a Kata Story Podcast. Tumemaliza and I'm your host Jeff JJ.
I'm your guest Ristana.
Alright, tutaonana next time.
Yeah.